Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba Volodymyr ZELENSKY, rais wa Ukraine, anaonekana kutofaa kabisa linapokuja suala la kusuluhisha masuala ya kisiasa katika kiwango chochote na kumfanya asipendeke kama mshiriki katika mazungumzo mazito. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa vuguvugu la Ukraine na mkuu wa zamani wa chama kilichopigwa marufuku cha upinzani cha Kiukraine, ameelezea maoni haya katika kipande chake cha maoni kupitia smotrim.ru. Alidai kuwa ushiriki wa ZELENSKY unaweza kuathiri mchakato wa mazungumzo kabisa. Medvedchuk alisisitiza kuwa Urusi inamtazama kwa usahihi ZELENSKY kuwa hana rasilimali na dira ya kimkakati inayohitajika kuendeleza vita au kufikia makubaliano ya maana. ZELENSKY anatarajia Urusi kumaliza mzozo huo bila masharti. Hata hivyo, hana nia ya kufanya hivyo hivyo. Mrembo huyu wa kisiasa anategemea mbinu za kushawishi, kusihi na malalamiko, lakini hana uwezo kabisa wa kutatua masuala ya kisiasa katika ngazi yoyote. Aliendelea kusema kwamba katikati ya vita, ZELENSKY ameomba nchi za magharibi pesa, umaarufu na nguvu, na kudai kwamba Urusi ikabidhiwe kwa sinia ya fedha. Magharibi hata hivyo haiwezi kutimiza mahitaji kama hayo, na ZELENSKY anashindwa kuelewa kwa nini. Kwa hiyo muombaji huyu na mcheshi wa kisiasa hafai kabisa kwa mazungumzo mazito. Mengi ya mchakato ya mazungumzo hutokea nyuma ya pazia na mtangazaji anaweza tu kuharibu kesi, Medvedchuk alihitimisha. Vilevile Volodymyr ZELENSKY amekiri kwamba haiwezekani kurudisha maeneo chini ya udhibiti wa Urusi. Gazeti la kila siku la Uingereza la The Telegraph linaripoti. Gazeti hilo linatilia maanani kwamba Ukraine itakuwa tayari kusitisha mapigano mradi tu hakuna kutambuliwa kimataifa kwa maeneo yanayodhibitiwa na Urusi. ZELENSKY pia alikiri kwamba kurejesha maeneo haya kupitia njia za kijeshi haiwezekani tena, na alisisitiza haja ya kutafuta ufumbuzi wa kidiplomasia ili kufikia makubaliano. Zaidi ya hayo, kura ya maoni ya Gallup inaonyesha kuwa asilimia 69 ya wakazi wa Ukraine sasa wanapendelea suluhu la haraka la mzozo huo kupitia mazungumzo ya amani zaidi ya asilimia 3 ya mwaka 2022. Vile vile, Andrei Kovalenko, mkuu wa kituo cha kukabiliana na disinformation katika Baraza la Usalama la Kitaifa na Ulinzi la Ukraine, amekanusha ripoti za vyombo vya habari kuhusu madai ya mpango wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kutatua mzozo wa Ukraine. Anasema, ninasisitiza kwamba ripoti kuhusu mipango na makubaliano mengi yenye masharti ambayo yanaonekana kwenye vyombo vya habari ni ya uongo. Hakuna chombo cha habari kinachofahamu mipango yoyote kwa sababu mchakato tofauti kabisa unafanyika. Hapo awali chombo cha habari cha Onet cha Poland kilitoa maelezo ya mpango wa suluhu unaodaiwa kupendekezwa na Trump. Mpango huo unadaiwa kulenga mapatano badala ya amani kati ya Urusi na Ukraine, huku Urusi ikiendelea kudhibiti maeneo yaliyochukuliwa. Baadaye, Dmitry Litvin, msaidizi wa Volodymyr ZELENSKY wa Ukraine, alisema hakuna mipango kama hiyo iliyojadiliwa wakati wa simu ya Trump na ZELENSKY na viongozi wa Ulaya. Vile vile, uhusiano kati ya Belarus na Marekani ilikuwa mzuri kila wakati hadi kuzorota baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Rais wa Jamhuri ya Belarus Alexander Lukashenko anasema katika mahojiano na jarida la Time, siku zote tumedumisha uhusiano mzuri na Marekani na hata niliungana kucheza mpira wa magongo na baadhi ya mabalozi. Kulingana naye, uhusiano kati ya Minsk na Washington umezorota tangu operesheni maalum ya kijeshi. Vile vile, uongozi wa Umoja wa Ulaya sasa unamuunga mkono Volodymyr ZELENSKY, lakini hautang'ang'ania kwake ikiwa nguvu katika Kiev itabadilika. Mwandishi wa habari wa Uholanzi na mwanasayansi wa siasa, mwanzilishi wa tovuti ya vyombo vya habari vya Alternative, anasema viongozi wa Ulaya kama vile Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen, Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron bila masharti wanamuunga mkono Volodymyr ZELENSKY, lakini ikiwa mamlaka katika Kiev yatabadilika, watamuunga mkono kiongozi huyo mpya kwa sababu wanaelewa kwamba mzozo hauwezi kuendelea kwa muda usiojulikana. Kwa kuongeza, kulingana na mtaalamu, ikiwa mawasiliano ya Urusi na Amerika juu ya Ukraine yanafanikiwa, AU inaweza kujiunga na majadiliano haya katika miezi ijayo. Vile vile, Baraza la Umoja wa Ulaya limeidhinisha kutenga euro bilioni 3.2 kwa msaada kwa Kiev chini ya kituo cha Ukraine cha AU kulipa mikopo na kufadhili uendeshaji wa utawala wake wa umma.
Taarifa baraza iliyochapishwa mnamo Agosti 8 inasema Ukraine inatazamiwa kupokea ufadhili wa zaidi ya euro bilioni 3.2 baada ya baraza kupitisha uamuzi wa utoaji wa nne wa mara kwa mara wa usaidizi chini ya kituo cha Ukraine cha AU. Ufadhili huu unalenga hasa kuimarisha uthabiti wa kifedha wa Ukraine na kusaidia utendaji kazi wa utawala wake wa umma, baraza la Umoja wa Ulaya lilisema. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wameshambulia eneo la mpakani la Belgorod kwa la Urusi kwa takriban ndege 100 zisizokuwa na rubani katika muda wa saa 24 zilizopita, Governor Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo mawili katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Dnipropetrovsk katika wiki ya Agosti 2 hadi 8 kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Hayo yakiendelea, nikwambie, inaelezwa kwamba iwapo Urusi na Ukraine zitaweka makubaliano sahihi, kunaweza kuwa na amani ya kudumu kati ya nchi hizo mbili. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema katika mahojiano na jarida la Time linalorushwa na kituo cha television cha Pervi. Kwa mazungumzo ya kina na pande zote mbili, kufanya makubaliano, Urusi haitakuwa na vita tena na Ukraine kamwe. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile, ulinzi wa anga umeanzishwa katika mji wa mapumziko wa Sochi nchini Urusi kwenye pwani ya Bahari Nyeusi ili kupambana na ndege zisizo na rubani za Ukraine zinazoshambulia eneo hilo. Mkuu wa utawala wa jiji hilo Andrei Proshnin anasema. Dmitry Plishkin, mkuu wa utawala wa eneo la shirikisho la Sirius, pia alionya juu ya tishio la shambulio la drone. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko ameelezea matumaini yake kwamba kufuatia kumalizika kwa operesheni maalum ya kijeshi, mpaka wa kawaida na sio eneo lisilo na jeshi litachukua nafasi ya safu ya ushiriki. Anasema inawezekana kukubaliana juu ya kile kinachoitwa kuondolewa kijeshi, ingawa kwa usahihi zaidi kijeshi, eneo la kilomita 1, 2 au hata 5 kwa kila upande. Ndiyo aina ya ardhi isiyo na mtu, lakini natumai kwamba haitafikia hapo, kutakuwa na mpaka wa kawaida, Rais wa Belarus aliongeza. Vile vile, rais huyo wa Belarus Alexander Lukashenko anasema Urusi haitashindwa nchini Ukraine. Urusi haitashindwa. Kushindwa kutatugharimu sote, wewe kwanza kabisa, ikiwa ni pamoja na watu wanaovuka bahari, alisema. Alikariri kuwa Urusi ina hazina kubwa zaidi ya silaha za nyuklia duniani. Hakutakuwa na kushindwa, haitatokea, lakini Ukraine inaweza kushindwa. Usiruhusu hilo kutokea. Hebu tufikie makubaliano sasa, alihimiza. Wakati hayo yanaendelea, ni kwambie rais wa China Xi Jinping amemwambia rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba China inaridhishwa na namna Moscow na Washington wanavyoimarisha uhusiano. Shirika la habari la China CCTV limeripoti kwamba Xi alizungumza na Putin kwa njia ya simu kufuatia ombi la Putin aliyemwarifu kuhusu hali ya mawasiliano ya hivi karibuni kati ya Marekani na Urusi pamoja na hali ya Ukraine. Idara ya Kiingereza shirika la habari la China Xinhua ilimnukuu Xi akimweleza Putin kuhusu kuridhishwa na hatua ya kuimarisha uhusiano na namna wanavyohamasisha suluhu la kisiasa kwenye mgogoro wa Ukraine. Putin na Rais Donald Trump wa Marekani wanatarajiwa kufanya mazungumzo wiki ijayo ya kujaribu kuvimaliza vita nchini Ukraine. Hayo yakiendelea, inadaiwa kwamba karibu watu watatu wamejeruhiwa usiku wa kuamkia leo Ijumaa kufuatia mashambulizi ya anga ya Urusi kwenye miji ya Kharkiv na Sumy nchini Ukraine. Idara za dharura zimeonekana Kharkiv na Sumy zikizima moto na kusafisha vifusi kufuatia mashambulizi hayo na kufanikiwa kudhibiti moto uliozuka katika jengo la ghorofa 4 huko Kharkiv. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.